Katika vipindi vya Saviours of Wildlife, Save Wildlife Forever. Leo tutakuwa na mtaalamu mmoja atayeongelea masuala ya nyuki na ataongelea masuala yote katika nyuki anasaidia nini jamii nzima, na nyuki pia wanafanya kazi gani katika mazingira kwa ujumla. Jina langu ni Samuel Masha na karibu.
Mimi naitwa Henry KenethNjovu, ni mkuu wa mradi wa uperembaji wa nyuki ambao unasimamiwa na Chuo cha Wanyamapori Mweka. Katika mradi huu sisi tumejikita kwenye nyuki wa aina zote, nyuki wanaofugwa na nyuki wa pori. Na tumejikita kwenye nyuki wa aina zote kwa sababu kwa Tanzania watu wengi wamejikita kwenye ufugaji wa nyuki ili wapate asali. Lakini nyuki wana faida kubwa zaidi kuliko hiyo faida ya asali ambayo naweza nikasema imejificha, kwa sababu nyuki ni mnyama pekee au anayefanya uchavushaji wa asilimia kubwa zaidi. Kwa mfano, ili ua liweze kuwa tunda ni lazima nyuki aweze kuchavusha au afanye kazi yake ndio liweze kutoka kwenye ua liwe tunda. Sasa kama hakuna nyuki hasa hawa wa porini, maana yake maua mengi yataoza, maana yake hatutaweza kupata matunda, maana yake hatutaweza kupata mavuno ya kutosha. Kwa hiyo utaona kwamba wananchi wengi wamejikita kwenye kilimo cha matunda, cha mboga mboga, ili waweze kupata mbegu bora ni lazima nyuki awe amefanya kazi yake vizuri. Ili waweze kupanda matunda yenye ubora ni lazima nyuki awe amefanya uchavushaji waweze kupata mazao mazuri. Kwa hiyo utaona kuna mahusiano ya karibu sana kati ya nyuki, bidhaa bora kwa maana ya kilimo na fedha, kwa sababu mwisho wa siku mazao watu wanauza na wakiweza kuuza watapata hela. Kwa hiyo tukishakosa nyuki, maana yake tutakosa mazao bora. Tukishakosa mazao bora, maana yake tutakosa fedha, si ndio? Kwa hiyo unajikuta ni kama cycle, umasikini utakuwa unaendelea. Kwa hiyo mradi wetu una mahusiano ya moja kwa moja na wananchi, kwa sababu wananchi wetu kwa asilimia 80 ni wakulima wa mboga mboga, wa matunda, na ambayo ili waweze kupata mazao bora basi ni lazima wawe nyuki wawepo. Bila kuwepo nyuki, maana yake hawawezi kuvuna. Nyanya kwa mfano, ukiangalia Kilimanjaro, wananchi wengi wanalima nyanya, vitunguu, ambavyo vyote vinategemea nyuki. Kwa hiyo wakishakosekana nyuki, maana yake hivyo vyote hatuwezi kupata. Na hawa nyuki wanapotea sasa hivi duniani kwa sababu tunatumia madawa mengi sana kuua wadudu. Na tunatumia kuua wadudu, kwa mfano wadudu kama wanaokula majani. Lakini wadudu wanaokula majani na wenyewe wanaliwa na wadudu wengine. Kwa hiyo utakuta katika bioanuwai au kwa ujumla mfumo mzima wa kibioanuwai, ukiondoa mnyama mmoja, nyuki kwa mfano, ni kwamba unaharibu mfumo mzima. Kwa hiyo project yetu inataka kuwarudisha au kuwahifadhi nyuki waliopo ili tuendelee kupata mavuno mengi na wananchi waweze kuwa matajiri, kwa maana wapate fedha nyingi. Mradi wetu una malengo makubwa matatu. Kwanza ni kutoa elimu kwa Watanzania, na elimu hii tunaipata kwa kutoa mafunzo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Tuna nafasi karibia 70 za watu kusoma kozi za muda mfupi kuhusiana na masuala ya nyuki, namna ya kuwatambua nyuki mbalimbali tulionao Tanzania, na namna pia ya kuhifadhi data au takwimu zinazotokana na nyuki. Hiyo ni lengo namba moja. Lengo namba mbili la mradi ni kutaka sasa kujua Tanzania kuna nyuki wa aina gani, kiasi gani, ili baadaye tuweze kusema kwa mwaka huu labda 2018 tuna nyuki hawa, miaka 20 ijayo kutakuwa kuna nyuki gani, wangapi, na nini kimetokea hapa katikati kimesababisha hali iwe hivyo itakavyokuwa. Kwa sasa hivi, kwa kuwa hatuna data za mwanzo, hatuna takwimu za awali, hatuwezi kufanya hilo hata miaka 20 ijayo. Kwa hiyo mradi wetu unatoa fursa ya kupata takwimu za awali ambazo tutazitumia kufahamu huko mbeleni nyuki wataongezeka au watapungua. Lakini pia takwimu hizo zitasaidia sasa kuweza kuhifadhi hawa nyuki wa Tanzania, na pia zitasaidia kujua ni vitu gani vimepelekea kupungua au kuongezeka. Kitu kingine, kwa sababu miradi hii ya aina yetu haipo mingi Tanzania au Afrika au duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sisi ni kuwa na kanzi data ambayo itahifadhi hizi takwimu ili watu wengine duniani waweze kuzitumia. Kwa hiyo tutakuwa na kanzi data maalum hapa kwetu, tutakuwa tunamiliki hiyo kanzi data ambayo itahifadhi takwimu mbalimbali, Na hizo takwimu sasa zitatumika kwa ajili ya kufanya studies au masomo mbalimbali, utafiti mbalimbali ili tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hawa nyuki. Yeah, mradi wetu unahusisha kwa sasa eneo la Arusha na Kilimanjaro Magharibi, kwa sababu tunataka kwanza kufanya kazi katika sehemu ndogo, halafu baada ya hapo matokeo tutakayoyapata tutafanya pia katika mikoa mingine ndani ya Tanzania. Ikiwezekana tutakwenda hata Afrika Mashariki kulingana na majibu na hoja mbalimbali ambazo zitakuwa zimejitokeza wakati wa mradi. Lakini pia wito wangu sasa kwa jamii ni kwamba kwanza kama jamii inatakiwa ifahamu mahusiano ya karibu yaliyopo kati ya nyuki wote hawa wanaofugwa na wasiofugwa na uzalishaji na uchumi. Kuna uhusiano wa moja kwa moja. Kwa wenzetu wa Ulaya wameshaona hali ilivyokuwa mbaya sasa hivi, na watu wako tayari kulipa ili waweze kupata huduma kutoka kwa nyuki, yani hii huduma ya uchavushaji. Nchini China watu wanachavusha maua ya apple, matunda ya apple kwa mikono, kwa sababu kule kilimo kimeshaweza kuathiri wadudu hawa ambao ni nyuki, na hatimaye maua yao sasa hayabadilishwi kutoka kwenye ua kwenda kwenye tunda. Ikifikia hali hiyo, nadhani hali itakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo sasa hivi.
Asante. Huyo alikuwa ni Mr. Njovu aliyetuelezea masuala yote ya nyuki na ameweza kutuelezea faida za nyuki katika mazingira yetu na katika masuala yote ya kilimo na faida zake zote kwa ujumla katika dunia nzima. Ulikuwa nami Samuel Masha kutoka Saviours of Wildlife. Asante.